Katika moja ya posti zetu zilizopita tulikujuza juu ya biashara tano ambazo unaweza kuzifanya kwa mtaji mdogo kabisa, lakini pia leo Michongo TV tunakuletea aina nyingine tano ya biashara ambazo unaweza kuzifanya bila kuwa na mtaji kabisa. Kikwazo kikubwa cha watu wengi kuingia kwenye biashara kimekuwa ni mtaji, japo sio kweli ya kwamba mtaji pekee ndio kikwazo, lakini wengi wanaamini kwamba mtaji ndio kila kitu na ndio ambao unawazuia. Sasa leo nataka nikujuze aina nyingine ya biashara tano. Biashara ya kwanza ni biashara ya mtandao, ya network marketing. Hii ni biashara ambayo ni mkombozi kwa watu wengi na kwa mtu yoyote yule ambaye ana kiu ya kufikia mafanikio. Hapa nchini kwetu Tanzania kuna makampuni mengi sana wanaofanya biashara kama hiyo ya mtandao, ikiwemo Forever Living, Oil Frame, GNLD na mengineo mengi. Katika makampuni haya kuna ambayo unaweza kuanza na kiasi cha chini kabisa ambacho ni sawa na bure. Lakini pia aina nyingine ya biashara ni biashara ya ushauri. Hii ni kama kuna kitu ambacho una utaalamu nacho. Je, kuna kitu ambacho unapenda sana kukifanya na hivyo unakijua sana vizuri? Kuna mtu anataka kujua kile kitu ambacho unakijua na hajafahamu pia aanzie wapi. Sasa kwako wewe unaweza ukatoa ujuzi na uzoefu wako kisha ukaweza kulipwa fedha kupitia ile taaluma, kipaji ama kitu ambacho uko nacho, kama vile ushauri na kufundisha hapa na pale. Lakini pia biashara nyingine ya tatu ni biashara ya taarifa, yani internet marketing. Hapa pia unaweza kuwa na blog yako kisha ukaanza kutoa taarifa na baadaye mwisho wa siku ukaanza kuingiza matangazo kupitia jinsi ambavyo unakuwa ukitoa taarifa mbalimbali. Lakini pia biashara nyingine ni biashara ya uwakala wa mauzo, yani salesman. Kuna makampuni mbalimbali ambayo yanatumia mawakala kuuza bidhaa zao au huduma zao vile vile. Kwa wewe kujifunza na kuwa wakala wao, unaweza kupata kipato kizuri kwa njia ya commission. Lakini pia aina nyingine ya biashara ni biashara ya udalali. Hii ni biashara ambayo wewe unamsaidia mtu kupata kitu anachokitaka na yeye anakuwa hana muda au uzoefu wa kukipata kitu hicho. Kama kuweza kuifanya biashara hii kwa mbinu nzuri, unaweza kutengeneza kipato kizuri sana. Lakini pia biashara hii inahitaji kuwa mwaminifu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia nataka nikupe angalizo, biashara hizi zinahitaji wewe ufanye kazi kwa bidii na maarifa makubwa, na pia unaweza usione faida kwa mapema, lakini kuweka malengo na mipango mizuri utaona mafanikio makubwa hapo baadaye. Uzuri ni kwamba unaweza kuanza biashara hizi ukiwa bado umeajiriwa au upo masomoni na mambo mengine yote yakaweza kuendelea kama kawaida. Bana Michongo TV inakutakia kila laheri katika utekelezaji wa biashara hizo, zile ambazo zinatumia mtaji mdogo, lakini pia hata hizi ambazo hazina mtaji kabisa. Kwa taarifa kama hizi endelea kusubscribe channel yako ya Michongo TV, lakini kikubwa zaidi pia wasambaza kwa wengine ili nao waweze kupata taarifa kama hizi. Hii ni Michongo TV, asante.